Dini inakataza hata kuwalaani watoto, kuita mtoto mbwa we, sijui ni yani mtoto wako hataki kuudhi wewe, usifanye hivyo. Wewe maluni wewe, laana itampata kweli. Mbwa we atakuwa mbwa kweli. Sasa huyu yaonyesha ni kwamba kila mara alikuwa yeye, wewe inatakiwa umuombee dua mwanao, dua nzuri. Kama ni mlevi, kama ya Rabbi mwanangu, mlilie Mungu, ya Rabbi mwanangu. Sisi tumeenda siku moja, tuko Maka pale, wakati tunasoma kule, tumeenda kama ni umra, hapana, ilikuwa ni hija ile, kuwasaidia Watanzania. Kuna mama mmoja anatoka hapa Dar es Salaam, tumeenda ile nani Swafa na Marwa, mara kushafika Marwa unaomba dua kule, ukifika huko na sasa kuna sehemu tukamkuta mama amenyanyua mikono anaomba kwa Kiswahili kwa hisia kali sana, ya Rabbi, Dar es Salaam imeharibika, ulevi, madawa ya kulevya, na watoto wa kiume ya Rabbi wana. Tulipomwona aomba Kiswahili, sisi tulikuwa wanafunzi kama 10 hivi, na sisi tukasimama tu amin. Aomba tu mama, mpaka kumaliza pale, ehe, ni wa wapi? Tanzania, wewe Tanga, wewe Dar es Salaam, wewe. Mama anawaombea watoto wake. Sio mtoto afanya mambo mabaya na wewe mlani naende huko mbwa huyo. Sasa ndio haya. Mungu kajibu, kamfanya awe chizi. Sasa huyo huyo Mungu huyo huyo, haya, muombe Mungu sasa. Ako sio ende kwa watu, watu wafanye nini? Na ili ni wewe mwenyewe. Jamani, mama akiomba dua, wazazi hawa wazazi hawa. Saa nyingine pia hata ile kuchukia tu wala hajasema lolote yanatufika. Una matatizo kazini, saa nyingine vurugu kwa nyumbani na mkeo, ni mumeo, ni nani? Mama yako. Wewe wakaa mpaka asubuhi hujampigia simu mamako. Kuna watu wanapiga simu mashosti tu. Asubuhi mpaka usiku unaingia hujampigia simu mamako hata mara moja. Shosti ushampigia mara 5. Sijui nani ushampigia. Hivi wewe unapaka mama akwambia sina radhi na wewe? Eh? Akwambia sina radhi na wewe. Kuna mambo Mungu anafuatilia. Maana Mungu, mama awe malaya, mama awe mlevi, mama awe sijui shoga, mama awe si kitu gani, hata awe vipi, lakini Mungu akwambia taadab. Taadab kwa mamako. Nenda taratibu, mbembeleze mama. Mungu asema ilaya almasiri, nitarudi kwa mimi, najua nitafanya nini. Lakini leo watu wanavyo wanyanyasa mama zao. Katika maisha yako yote, fanya utakavyofanya kumpa mama yako, mbebe, fanyeje, lakini talqatan wahida, pumzi moja alioipiga kukutoa wewe, huwezi kumlipa. Pumzi moja aliyoifanya. Leo mtu mama yake anakuja, nataka kitenge hiki hapa. Ah, mama kitenge hiki mimi Mama ambaye alikuwa anachukua maandazi kwenye itima, anachukua maandazi ayaficha kwa ajili yako wewe, akuletea nyumbani. Leo msiniache kalia mimi hapa. Mama, wewe fanya mchezo bwana. Ndio unakaa mpaka saizi hujampigia simu mama wewe. Mpaka saizi hujampigia simu mamako. Mama anakwenda kujifungua. Dada hapa amezungumza kitu. Ndio maana naambiwa watakiwa wale wanaozalisha wawe wanawake wenzao. Lakini kina mama wangapi wamezalishwa na wanaume kwa ajili ya kutoka sisi? Mama kaeka uchi wake kweupe kwa Joni, kaeka kwa sijui nani na madevu yake. Wengine mtoto kakaa vibaya, watu wanavaa magloves nini, wewe utoke. Mama yuko radhi, usiumie, utoke. Kila anavyoambiwa afanye anafanya. Wewe mpaka saizi hujampigia simu mama yako wewe.